Ile siku ya mkesha wa Christmas ndipo lilipotokea tukio la mauaji ya mtoto aliyeitwa Grayson. Tukio hili lilitokea kule Dodoma na mtoto huyo mama yake alimwachia dereva bodaboda kama ambavyo stori au hadithi inaeleza hapo awali. Sasa baada ya uchunguzi kuendelea, inaonekana kabisa kuna madudu mengi au machafu mengi yamejulikana. Leo kupitia mitandao ya kijamii, Chief Goodlive alikuwa na mengi ya kusema. Chief anasema ya kwamba kuna namna tumemchukia sana mama wa mtoto kwa kuona ni uzembe aliofanya kumwachia mtoto dereva bodaboda. Lakini baada ya kujua na kupewa maelekezo na mama wa mtoto yule, aliniambia kuwa ya kwamba yule sio dereva bodaboda kama ambavyo ametajwa kwenye mitandao. Kitu ambacho nimeweza kukitambua ya kwamba yule ni rafiki wa mpenzi wa mama wa mtoto. Ukweli halisi unaumiza sana. Nitausema ukweli wote na subiri vyombo vya sheria vichukue mkondo wake, wamalize upelelezi wao. Kama kuna yeyote mama mtoto kamtaja, atatajwa wazi wazi bila kumficha, pamoja na picha zao zipo, tutazianika hadharani. Naomba Watanzania wote tuungane pamoja kumfariji mama wa huyu mtoto, kwa maana anapitia mengi yaliyo magumu. Chief Goodlive aliendelea kusema ya kwamba kuna mengi machafu ambayo kwa sasa siwezi yaeleza. Mama alifanyiwa mpaka kufikia hatua kuona kamwachia bodaboda mtoto. Kwa kauli hii inaonekana ya kwamba mama alipitia mengi mazito na magumu mpaka kufikia hatua kumwachia mtoto dereva bodaboda. Mimi ninachowaomba ndugu jamaa na marafiki, tumpe pole Jojo. Kuna siri na ukweli umejificha. Muda unafika na wapa maelekezo yote na kila kitu kilichotokea. Ni bora wangegusa pengine, sio hapa. Ni sawa na mtu kanichoma kisu kwenye moyo wangu. Hayo yalikuwa ni maneno ya Chief Goodlive akieleza ya kwamba kuna mengi madudu, kuna mengi uchafu ambao unaendelea, lakini pia kuna siri kubwa ambayo sisi hatuijui. Kwa hiyo muda si mrefu serikali ikishamaliza upelelezi wake atakuja kutuambia na kutueleza kila kitu kilichotokea juu ya kifo cha mtoto Grayson. Inaonekana watu ambao wamefanya ile tukio wanafahamika, na pia serikali iko mbioni kwa ajili ya kumaliza upelelezi wao, na mara baada ya kila kitu kukamilika, basi tutaweza kupewa taarifa kamili ili kuweza kujua ni nani na nani na ilikuwaje mpaka kufikia hapa. Watanzania wengi na ambao si Watanzania, kila mmoja kwa mkubwa kwa mtoto ameguswa na tukio hili juu ya kifo cha Grayson. Ukweli ni kwamba matatizo uyasikie tu kwa mtu, lakini usiombe yakukute. Tuwalinde na tuwapende sana watoto wetu, maana watoto wanapitia kwenye kipindi kigumu sana. Imagine mtoto mzuri kama huyu Grayson amefanyiwa kitendo cha kikatili kama hiki. Kumbuke kwamba ni mtoto, hawezi kujitetea wala hawezi kupigana. Hivyo watu wameukatisha uhai wake. Basi uko aliko wale wote ambao wamehusika na kifo cha mtoto huyu, Mwenyezi Mungu aende akaseme nao, akashughulike nao. Tunaomba hayo huko tukiamini. Amina. Mungu utakwenda kutuonyesha ukweli na utaenda kuwafichua hadharani wale wote ambao wamehusika na kifo cha mtoto Grayson. Langu jina naitwa Fabian Bwakila. Yes, mambo vipi? Langu jina naitwa Fabian Bwakila aka Baba Yaga. Na ukumbusha tu ya kwamba tunapewa nguvu na Mr. Furniture.
Kwa mahitaji ya furniture yoyote ile, kama unahitaji sofa aina yoyote ile, basi unaweza ukatucheki sisi Mr Furniture kwa ajili ya kujipatia furniture. Ikiwa kama unataka kabati la nguo, kabati la vyombo, makabati ya jikoni, kitu chochote kile ambacho kinachohusiana na masuala ya furniture. Kama unataka kitanda, dressing table, yani chochote kile, wewe wasiliana nasi kupitia namba 0653 6312 95. Unaweza ukatucheki WhatsApp kupitia namba hiyo hiyo. Lakini pia tunauza na kutengeneza kwa oda. Kwa hiyo unaweza ukatupa oda yako na sisi tukaishughulikia chap.